Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde. Leo nitakuwa mwenyewe, niko peke yangu, Elena Anazarula. Leo tunaongelea mada ya baadhi ya watu ambao wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Kuna watu wanaishi kwenye nyumba za kupanga lakini wanaishi kwa kubaguana, wanaishi kwa mafungu mafungu sana. Alafu hiki kitu kinakuwa si ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Unakuta mtu katoka amewaamini, amewachia labda mtoto au watoto wake. Jamani, watoto wangu hao hapa, naomba niangalizieni. Haya sawa, hamna shida. Mtoto yule kajisaidia. Kila mtu pale anaanza kumwambia mwenzake, nani, mtawaze mtoto wa shoga yako. Mtoto wakati alivyoondoka mzazi, mtoto yule kawaachieni wote wawili. Sasa inakuwaje unaanza kumwambia kwamba wewe mnaishi mtoto wa shoga yako? Shoga yake yupi? Mtu anaenda na safari zake, anakuwa na amani kwamba mimi nimewachia wenzangu, wapangaji wenzangu, majirani zangu, mtoto kajisaidia, mnashindwa kumnawisha. Mpaka mama yake anarudi, kama kaenda masaa mawili, kama kaenda masaa matatu, kama masaa manne, mpaka atarudi atakuta mtoto nzi vile vile wamemdandia. Alafu sasa akirudi mnajifanya, yaani tulikuwa hata tujamuona. Mmemuona vizuri tu yule mtoto kama kajisaidia. Lakini baada ya hapo mnaanza kusukumiziana. Kama mtu hutaki kuachiwa mtoto wa mwenzako, kataa. Lakini sio unakubali, baada ya hapo mnamwacha mtoto. Sasa fikiria kama mtu kaondoka masaa mawili au masaa matatu, mtoto anakaa na kinyesi masaa mawili, masaa matatu. Jamani, huo unakuwa sio ustaarabu. Halafu mara nyingi kwa nyumba za kupanga watu wanaishi sana kwa kubaguana. Mimi sijajua sababu ni nini. Unakuta huyu shoga yake huyu, huyu shoga yake huyu, huyu shoga yake huyu. Maana yake nini? Yaani maana yenu inakuwa ni kitu gani? Labda mimi niulize swali. Kama mkiwa wote mmekutana kwa nyumba ya kupanga, mnatakiwa mshirikiane, muishi kama ndugu. Sasa inakuwaje kama mtu mmoja hapo anatoka anakuachia nani mtoto wake, unashindwa kumjali? Alafu nakuta mama kama huyu akiachiwa watoto, yeye anawaangalia wale watoto kama kawazaa mwenyewe. Yaani anawaangalia vizuri tu, maskini ya Mungu. Lakini wakwake akimwacha ndo matatizo kama haya yanajikuta. Hatujamuona. Anaweza akafika paka akauliza mtoto wangu yuko wapi? Hata tujui kaenda wapi. Mtoto na miaka mitatu, miaka minne, si lazima mtu ukiachiwa uwe makini naye katika kumwangalia. Tena utakuwa uwe makini naye kuliko hata mtoto wako uliomzaa mwenyewe. Unajua lawama sio nzuri, lakini ndio kwanza hawana habari, hawana nini. Lakini wakao wakiwaacha maskini ya Mungu, mdada tunakuta yeye anajitahidi. Watakuta wamekula, watakuta wameoga, Unakuta tu wapo kwenye mazingira mazuri tu. Sasa ngoja yeye atoke. Yaani wapo kwenye mazingira ya kutengana tengana muda wote. Huo unakuwa sio ustaarabu wala sio tabia nzuri. Mimi ninachokiamini jamani, katika maisha mtu wa kwanza kabisa kukusaidia ni jirani yako ambaye unaishi naye nyumba moja. Ukipata tatizo ndio wa kwanza kusaidia. Yaani ndugu zako watakuja, lakini baada ya wewe kusaidiwa. Kama ulikuwa unaumwa atakukuta tayari upo hospitali. Na kama hujaenda hospitali utakuta ashakukorogea uji, umeshakunywa, ushakula dawa. Kama kuna nguo watakufulia, watakuoshea vyombo. Huo ndio binadamu ambao watu mnaishi nyumba moja. Lakini mnaishi nyumba moja, mnaishi kwa kubaguana. Sasa inafika kipindi mnabagua mpaka watoto wadogo. Basi mbaguane nyinyi, mnabagua mpaka watoto wadogo, maskini ya Mungu malaika, lakini mnawabagua. Kwa nini mnakuwa sio wastaarabu? Mbona mwenzenu mnavotoka nyinyi, watoto wenu wanawaangalia vizuri. Kwa nini mnaishi kwa mafungu mafungu? Nyumba za kupanga nyingi. Yaani hasa sasa kina mama wanaishi kwa mafungu mafungu sana. Huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu. Tena mmoja ndo akiwa hali yake kama ya kwangu mimi, ndo anamtenga kabisa. Hana habari naye huyo. Huyo hata kama mboga yake ikiwa inaungua, wako pembeni, wako tayari wasikilizie kabisa inaungua. Anaunguza, anaunguza. Wanakaa kimya, wanafanya kazi ya kusema. Ukitoka hivi tulikuwa hata tujasikia jamani. Moshi ulikuwa unaelekea wapi jamani? Huo unafiki, huo uongo. Msiwe hivyo. Kuna siku utaumwa, huyo mnayemtenga huyo ndio atakuwepo hapo, atakusaidia wewe. Huo sio ustaarabu. Natakiwa tuishi kwa nyumba za kupanga tukiwa tunapendana.
lakini sio kwa kubaguana mafungu mafungu kama mafungu ya dagaa. Ushoga wetu tunakutana kwenye chungu, hoho kwake, karoti kwake, kitunguu kwake, nazi kwake. Siku ya kupikwa tunakuja kukutana pamoja. Huo unafiki na umbea sio tabia nzuri. Unajua nyumba za kupanga watu mkiwa mnaishi hivi, inafika kipindi yani hata kama mmekaa labda kundi hivi, mmetulia, mnapiga stori, mnafanya nini, unaogopa kunyanyuka. Hiyo inaitwa nyanyuka usemwe. Yaani ukinyanyuka tu au kunyuma una shughuli. Yaani kwa mfano ungekuwa umeacha kikamera alafu umetoka ndugu yangu, umetega sehemu kimemori, umesema ngoja nitoke. Haki ya Mungu kirudi unalia. Wamekuchakaza, unajua wamekuchakaza, wamekuchakaza ufai. Yaani ukinyanyuka tu na wewe watakusugua wewe, kuanzia nguo zako unazovaa, chakula chako unachokula, yaani kila kitu watakusugua. Yaani wanakusema kiasi kwamba ukisikia unazimia. Jamani kuna watu wanasema, jamani kuna watu wanaongea. Ukisikia maneno hata hamu ya kula huna. Hamu ya kula huna. Sio ustaarabu jamani. Mtu unafika kipindi hata akiwa na safari anawaza. Yaani mmekaa watu watatu wanne, lakini kila mmoja anataka anyanyuke, lakini anaogopa kunyanyuka. Anajua hapa nikinyanyuka tu shughuli yangu huku nyuma imeiva. Si wanajuana? Wote wanajuana kama wote wasengenyaji, wote wasemaji. Kwa hiyo unakuta kila mmoja anakuwa anafikiria hapa ataanza nani kunyanyuka, maana anajua hapa nikinyanyuka nikitoka tu huku nyuma mimi nimewekwa jikoni. Natiwa mafuta naanza kukaangwa, nageuka kitunguu. Mnageuzana miswaki. Sio tabia nzuri, sio ustaarabu. Hizi nyumba za kupanga nyingi mna michezo hii. Hasa hasa wanawake ndio mna tabia hizi. Japo wanaume hizi tabia wanazo, wanaume wanazo vijiweni vijiweni huko. Lakini wanawake ndio mna tabia za umbea. Mnachunguzana mpaka mboga aliyopika. Jana kapika maharage jamani, Juzi kapika maharage na leo tena anayabandika tena, haki ya Mungu, vyungu, yani vyungu vitabadilika rangi. Sufuria zitakuwa nyekundu, unaosha wewe. Hatufanye zimekuwa nyekundu. Kuna siku alikuomba msugulie. Kama sio umbea kitu gani? Kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Anakula alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Anajaliwa alichopata. Yaani kwamba kitu alichopata ndo anachokula. Hawezi kula kitu ambacho yeye Mungu hajamjalia riziki akaibe. Nyinyi mliojaliwa kuleni. Jamani, mnapenda kusemana sana. Nyumba za kupanga mnapenda kusemana sana. Kuweni wastaarabu jamani. Mimi nakwambieni tena. Jirani yako ndo ndugu yako. Jirani yako ndiyo ndugu yako, sio mtu mwingine. Ndugu yako atakuja kukusaidia kipindi ambacho wapangaji wenzako wameshakusaidia, wameshakubeba. Mtu anavoondoka nakwambia, bwana, watoto wangu wao wapo, mtoto wangu huyo hapo. Mkiona hamwezi kukaa naye, mwambieni kabisa, bwana, sisi tuna safari zetu, tunatoka. Kama hamwezi kumkatalia mwanae. Sio anaondoka mtu anaenda na kalaba sehemu masaa mawili matatu, mtoto wake anatoka kajisaidia, anamkuta mtoto kakaukiwa na kinyesi mwilini, kimegandana na ngozi. Nyinyi mnasingiziana, mnaishi wewe, mnaishi wewe. Kwa nini mnakubali kukaa naye mkiwa hamwezi kumsaidia yule mtoto? Jamani, huo sio ustaarabu. Wenye tabia kama hizi jamani, tujirekebishe. Tujirekebishe. Kama hatuwezi kuacha kabisa, tupunguze. Na kama wewe hutaki kuachiwa mtoto wa mwenzako, na wewe usiache wa kwako, pambana na hali yako. Leo tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Panapo majaliwa jamani, Mungu akipenda mpaka kesho Jumanne. Leo ni Jumatatu nzuri sana. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde. Bye.